Hey guys, part 2. This is part 2 now, the final part. Yeah, hii ni part 2 na ndio tutafika mpaka mwisho. Yeah, we'll explain everything here. Yeah, haina haja ya kuipeleka ikuwe ndefu sana. Yeah. So part 2 iko hivi. So after ile bibi ya bwana ameolewa, bibi ya bwana, yeah, bibi ya boda boda malaya ameolewa, yeah. So si bwana ameachwa peke yake, ako na watoto watatu, anafaa kuwalea. So ilibidi aende akatafute bibi mwingine mwenye atamsaidia kulea watoto. So bibi mwingine akakuja, akaenda akatafuta bibi wale wamebeba Wajaluo, si unaikuta ama Waluhya, yeah. For those Kenyans that do understand when I say Mbaluya ama Mluhya, vile wanakuanga wamebeba wazito wazito. So huyo bibi akawa anamtandika, akikuja late anamtandika, akijaribu kucheat anapigwa, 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 anapigwa. Then the guy akasema, mtaniua jamani. Akaambiwa, yeah, this is a simple training, umalaya utaacha. So wakawa akaendelea kukula training hivyo, zoezi tu ya kukuwa loyal. Yeah. Akawa anakuwa loyal hivyo polepole, tukisonga tukisonga tukisonga. And unfortunately alikuja akakuwa kalainika, yeah. Ikabidi sasa ameacha umalaya. Akawa ameoa huyo bibi. Huyo bibi naye kumbe yeye mwenyewe pia hakuwa amependa huyo boys, akamheartbreak. Kumheartbreak yule boys ikabidi amerudia the original mama watoto. Akaenda kwake akamwambia, you know what, my wife, yeah, I know I've wronged you, but it was just because of lust that made me ni kucheat. Otherwise I'm sorry and let's forgive each other. At least tukuwe na future, tujenge future yetu. Si bibi akamwambia, no, we can't just get into it directly. Kama unataka turudiane, first of all niletee pesa ya kiasi fulani. Ya akamtoa faini, akamwambia because nimekaa kwetu, nimekula chakula yetu, you have to pay my mom 50K. Yeah, you have to pay my mom 50K, unafaa kumlipa 50K. Then personally mimi mwenyewe unafaa kunipea allowance ya 30K kwa kuniwastia time yangu. Then after hapo I'll reconsider if tutarudiana. Boys akaenda aka struggle, ana hustle, anang'ang'ana na boda boda usiku na mchana. Sasa ameacha umalaya, sasa yeye anapiga kazi arudishe ile pesa, at least watoto waanze kulelewa. Unfortunately one of the kids kule akagonjeka, akawa anaumwa sana. And the guy akaenda akaambia mama yake, you know what, one of our kid is a sick, na anafaa kwenda hosi. Kitu aliambiwa ni eti mimi siwezi rudi huko kama hujafanya venye nimekwambia, na in case anything happens to one of our child utalipia. So chali hakuwa na option, he had to work hard. Akapiga wera, akapiga wera, akapiga wera vizuri, wapi wapi, aka struggle, aka struggle. But finally God akamfungulia njia, akakuja akapata pesa. Kupata pesa hivi after kupatia yule mama pesa, yule bibi mwenye alikuwa kuja kwa mtoto wake 30K, akadunga babake 50K. So babake akawa ameambiwa kwa hiyo deal ni deal wanacheza, akipewa 50K anakula 25, 25 anapea msichana, unaona? So unfortunately the girl had 55K. 55K akachukua watoto wake watatu akasepa nao pia, akaenda kuishi nao mbali sana na baba yao, unaona? Yeah, akawalea na hiyo 50K, 5K akafungua biashara ya duka, akaendelea hivyo and he made it, she made it, yeah. Akalea watoto wakakuwa wakubwa, malaya bodaboda akaomba msamaha, akaomba msamaha, mwisho walisameheana, yeah. Wakakuja wakaishi pamoja, wakakuja wakaishi pamoja, yeah. You want to see me just now here? That's me, yeah. Yeah, walisameheana na wakaishi pamoja. Na bwana akaambiwa aseme in public, apologize in public that ameacha pombe, ameacha umalaya, ameacha, atakuwa anapiga kazi. Hata bodaboda unfortunately kitambo warudiane ilikuwa ashauza juu ya kusota, unaona? Yeah, so he was very down.
But unfortunately the other wife material huku ile 55,000 ali invest ikakuja ikampea kitu, yeah. So that is our story, Malaya, BODABODA Malaya. So tell me, what do you learn from the story? Is it boring? Is it sweet? Is it what? Yeah, I just want to know. Kama umeenjoy, weka tick. Kama hujaenjoy, just tell me the bana hii imelalisha bana, yeah. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana you guys. On TikTok tunaelekea 116K followers. On Instagram tunaelekea 5K followers. On wapi kwingine? YouTube tunaelekea 12K subscribers, yeah. So we are doing good, we are doing great, yeah. Watch hours tu ndo zimekataa kusonga, but I know God is good and will always open his doors, yeah. Najua tu ipo siku milango itafunguka, mi nao naamini, yeah. Siamini tutakuwa chini daily. So as the subscribers are also adding, I know the watch hours will also add, yeah. So keep watching, keep subscribing, and let's meet in the next video. Goodbye guys. Napenda it's now, sasa ni usiku sana, saa 8, saa 9 za usiku, yeah. Tuko job. We have to do this because YouTube channel haijaanza kutulipa, so hatuwezi leta kiburi, we have to do it because that is money. Pesa ndo tunatafuta, wewe si vipi? Yeah. The next video tutajua vile kitu tutadiscuss. Otherwise, thank you. Bye.